Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa MTAKAMA Online. Leo nimekuja na somo lipi ambalo nimekuwa watu wengi wakiniambia niweze kulifundisha, kulizungumzia, ambao limekuwa ni kero sana katika mtandao wa kijamii. Somo letu la leo linahusu ni jinsi gani ya kuweza kuwaondoa watu ambao wanakutagi au kuzuia tag in. Mtu anakuta anakutagi na video za ajabu ajabu, picha ambazo hazifai. Unaona, ndio mtu akutagi unaonekana kama ni wewe umepost kile kitu, kumbe sio wewe, ni mtu amekutagi. Kwa hiyo ni jinsi gani ya kuweza kuondoa au kuzuia mtu asiweze kukutagi. Kwa hiyo twende pamoja tukaweze kufanya hicho kitu na uweze kukaa kwa amani. Kwa hiyo tutaenda kwenye Facebook yetu. Kama unatumia simu pia utafuata njia hizi ambazo nazitumia, na kama unatumia kompyuta pia tutaenda pamoja. Utakuja njia kwanza, utakuja hapa mwisho kuna kimshale kama kinashuka hapo chini. Hapa mnaona kasangu inapoonyesha hapa kuna kimshale kwa hapo, utakikliki. Utaenda utashuka chini, kuna sehemu kuandikia setting. Utakliki setting, itatokea ukurasa kama huu umekuandikia general, security, privacy, umekuandikia timeline and tagging. Kwa hiyo utakliki timeline and tagging, utaiselect, itatokea page kama hiyo hapo. Juu amekuandikia timeline and tagging setting. Hapa kuna maswali ya kuuliza. Swali la kwanza nakwambia hivi, who can add thing to my timeline? Kwamba ni nani anaweza kaadi kitu katika timeline yako. Anakwambia who can post on your timeline? Nani anaweza akapost kitu katika timeline yako? Unasema only me. Kwa mara ya kwanza utaona imeandikwa friends, ila sasa utachagua only me, kwamba wewe mwenyewe tuna uwezo wa kuposti kitu katika timeline yako. Ya pili hapo uta close. Ya pili nakwambia review post that friend tag you in before they appear on timeline, kwamba ureview post ambazo friends zako wamekutagi kabla hazijapia katika timeline yako, kwamba uzione kwanza ndipo uziruhusu. Kama ni nzuri pia unaweza kuruhusu, kama ni mbaya unazicancel. Kwa hiyo uta select hapo, itatokea kama hivi. Umeona eh? Utakuja mkuandikia enable na disable. Umeona? Kwa hiyo utafanyaje? Utakliki enable then uta close. Utashuka hapa chini kuandikia who can I manage tag people add and tagging suggestion. Umeona? Nakwambia review tag people add and you are own before the tag appear on your Facebook. Kwamba utaandika, utasema, utaselect, utaweka enable, utachagua enable then uta close. Utakuja ya kuandikia when you are tagged on your post, who do you want to add to the audience if they aren't already in it? Utasema only me, utachagua, utaandika, utaselect only me then uta close. Ya mwisho nakwambia hivi, who sees tag suggestion when the photo that look like you are uploaded. Kwa hiyo uta select pia na hiyo utasema no one. Kwa utasema no one then uta close. Kwa hiyo mpaka ukifikia hapo hakuna mtu yote ambaye anaweza akakutagi katika Facebook yako. Kwa hiyo utakaa kwa amani bila tagi yoyote. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza na natumai utakuwa umejifunza kitu. Usisahau kusubscribe channel yako ya MTAKAMA Online ili uweze kupata vitu vingi na muhimu sana na kujifunza vitu vingi katika MTAKAMA Online. So usisahau kusubscribe mpenzi mtazamaji wa MTAKAMA Online. Asante kwa kunisikiliza.